Kenya imekumbwa na uhaba mkubwa wa damu na kwa sasa inaweza kukidhia asilimia 20 ya mahitaji ya damu humu nchini. Shirika la kitaifa la utoaji damu limetoa wito kwa Wakenya kujitokeza angalau kutoa damu. Shirika hilo litaandaa mkutano mwezi huu ili kuangazia sera na sheria za udhibiti utoaji damu humu nchini.
Kulingana na shirika la kitaifa la huduma za damu, kuna mtu anayehitaji damu kila baada ya dakika 10 humu nchini. Hata hivyo, bado kuna wasiwasi kutokana na hali ya hifadhi ya damu kuendelea kudidimia, huku baadhi ya familia zikilazimika kusubiri hadi wakati kuna hitaji la dharura ili kutoa damu. Tunakutana na Simon Wawasi akitoa damu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Wawasi anasema licha ya kutoa damu mara kwa mara, leo ana mgonjwa hospitalini anayehitaji damu kwa dharura.
Tuko na mgonjwa hospitalini, so tumekuja watatu na imebidi ile hali yuko, imebidi tuje tufanye blood donation. Kama Wakenya tusingoje mpaka kumetokea dharura ndio tunatoa damu, iwe tunatoa kama unaweza hivi.
Kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, nchi inafaa kuwa na zaidi ya painti 500,000 za damu kila mara kwenye hifadhi yake. Hata hivyo, Kenya ina takriban painti 297,000 za damu kwenye hifadhi yake.
When you donate 1 pint of blood, you have saved more than 3 to 4 lives. Because when you get that 1 pint, we can always prepare different products which can be used for different ailments.
Your one unit can go to at least 4 or 3 other people, whether a child, a mother, an old man, a person who has cancer, somebody who has renal failure, anyone who requires it.
Shirika la kitaifa la huduma za damu humu nchini litaandaa kongamano kuanzia tarehe 28 hadi 30 mwezi huu ili kuamua kuhusu hatua zitakazochukuliwa. Kongamano hilo ambalo ni la kwanza la kipekee barani Afrika litajadili jinsi ya kudhibiti utoaji damu na viungo vya mwili.
How many of us can say that if anything happens to me, I'm ready to donate my cornea, I'm ready to donate my kidney, I'm ready to go donate my liver? Because as Kenyans, what we know is that we always bury even the things which can be used, which can be helpful to the other people.
Nancy Okware, Darubini.